Again Longa mpaka Mwananyamala hapa. Ukifika Mwananyamala A, piga pasi ndefu kama ndo kwa Mama Zakaria, unakuwa ushafika maeneo fulani, bonge moja la saluni. Niko na mzee wangu kitambo sana tujaonana. Bwana, mambo vipi?
Mambo kama mgambo kasoro kirungu.
Unasema?
Mambo kama mgambo kasoro kirungu.
DR Kumbuka, nataka kufahamu neno dokta. Unajua tukisema dokta ni neno lenye nyadhifa mzee wangu. Neno dokta lilitokea wapi?
Neno dokta alitokea baada ya mimi kuzungumza. Kuzungumza sana mahusiano ya ndoa za watu. Wakasema huyu ni dokta huyu wa mahusiano. Lakini sasa Kumbuka ni jina langu, sawa? Jina la mshua. Naona vizuri, la ukoo la familia Kumbuka. Kwa hiyo kaona kwamba basi huyu tumpe Dokta Kumbuka. Kwa hiyo mimi nilikuwa nazungumzia mahusiano mengi. Watu wengi wameweza kufahamu Kumbuka baada ya kuzungumzia mahusiano mengi sana ya watu. Unaona? Na mimi nagusa sana jamii. Kwa hiyo kaona bwana huyu tumuite Dokta Kumbuka. Ndio ilipoanzia Dokta Kumbuka.
Nikisema neno upepo unalifahamu? Sasa hivi kumekuwa na watu wengi wanatia nia ya kugombea nyadhifa tofauti tofauti hususan kwenye ubunge. Nataka uniambie kwa nini sijaliona jina la DR Kumbuka kwenye kugombea?
Mimi sina kelele. Watu wana vielehele.
Mzee wangu sijakusikia vizuri.
Watu wana vielehele kama ushuzi wa ngomani.
Miongoni mwa sifa ya mtu kugombea ubunge anatakiwa kuwa na umri wa miaka 21 na elimu ya kidato cha 4. Nataka uniambie katika listi ya watu wote maarufu ambao umewaona wamegombea, wametia nia ya kuwa wabunge, ni nani ulihisi kwamba hastahili kabisa kuchukua fomu?
Swali gumu. Kuna mtu nimemuona pale akasoma QT.
Mzee wangu, QT si elimu?
Ndio. Swali gumu sana hiyo. Lakini mimi wote umeona kwa sawa. Mmoja kuna mtu ningemlenga huyo. Angefurahi na show. Nilimuona pale ana mashavu kama vikombe vya kahawa mwenyewe. Akachukua fomu yake aulisha. Alafu mimi namjua vizuri. Hamna mtu ambaye ana pasi kuchukua fomu kwa sababu kama vigezo na masharti paka unachukua fomu kwamba ushajua vigezo na masharti unavyo vinavyotakiwa na tume, sawa? Kwa hiyo mimi nimeona kwangu kitu kizuri kwa vijana, ila tu vijana wengi wamekurupuka na vielehele, vijana wengi wamekuja pale wamejifanya kama vile wana macho mawili mawili kama vile mayai ya mbagala, yai moja na viini viwili, ndio hivyo. Lakini mimi nimeona kwamba pia nafasi nyingine kwa vijana kuthubutu. Wengine walikuwa kama vile bendera fuata upepo tu. Yaani kwamba alikuwa anataka kuonekana tu trend kwenye mitandao, lakini ndio hivyo, wengine wameenda kuambulia. Jimbo mbunge unakuja mbunge vipi tu? Unafikiri ubunge ilizi kila mganga anakupa? We. Bunge lina heshima yake bro. Unafikiri unaenda bungeni wote wamekaa pale wale mnazo. Watu wamekaa bungeni pale wote wana vitu vyao kichwani. Wananchi wameona huyu ana mchango kwenye jimbo lake, ndio maana wamempa nafasi ya kuridhaa kuwa mbunge. Sasa mbunge ndugu yangu kakaangu mmoja ningemtaja jina lo.
Sawa. Umezungumzia watu ambao wamesema kwamba hawastahili kugombea ubunge. Nataka unitajie katika majina ambayo yamekatwa ama yamefyekwa ama yamewekwa pembeni. Ni nani unahisi kwamba hakupaswa kukatwa katika hawa watu maarufu?
Da. Katika watu maarufu bwana, mimi naipeleka moja kwa moja kwa dada yangu Zamaradi. Sawa? Unajua Zama ni mwanamke ambaye yani ana kila kitu. Unaona vizuri, amegusa jamii tena kwa asilimia 100, 100%. Lakini pia ni mwanamke ambaye ana ufahamu, mwanamke ambaye hana skendo za ovyo ovyo za kusema kama watu wengine tunavyowaona, hatutaki kuwataja. Lakini mwanamke ambaye pia ana heshima kwa sababu yuko kwenye familia na mume. Unaona vizuri, mwanamke ambaye pia ana uthubutu kufanya kitu kwenye jamii. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahisi kwamba kwa nafasi ya Zama kukatwa, kikweli kabisa, sisemi kwa sababu labda yuko na karibu naye, ila mimi nimejifunza vingi sana kupitia Zamaradi Mketema. So nimeona kwamba Zama kukatwa, imenifanya hata mimi nikasema do, na mimi ningeenda kule kugombana na Babu Tale kule ningekuwaje kule. Na mimi singefekwa kule. Lakini pia ni moja wapo ya kuonesha juhudi kwamba nimethubutu, nimeonyesha kwamba mimi nina uwezo kuwa pale. Kwa hata kama kuna mtu mwingine kwa anichukulia poa poa kwamba nimeshamuonesha kwamba nguvu yangu ikoje. Kwa hiyo Zama tu, mimi Zama naona iko sawa. Lakini hao wengine wote hao naona kachumbari flavor tu.
Kumekuwa na desturi ya watu maarufu kutambiana kuwa na kiwango kikubwa cha elimu. Mmoja wapo amekuwa ni Mwijaku. Unahisi Mwijaku anaitumia elimu yake kwa usahihi?
Angekuwa na hiyo elimu anayotambia angekuwa hapo alipo. Haoni wenzio wako mbele, wamekuwa maafisa, ma DC, wamekuwa madats. Yeye yuko hapo, yuko wapi? Angekuwa na hiyo elimu yake. Kuna mtu alimwambia na shida elimu yako nisaidie hata nusu, ili mradi nisaidie. Si kila mtu ukiona mbele hapo ambaye usipite kuna umeme mkali utakurusha unarudi nyuma. Ndio elimu yangu ilipotosha. Pale ukiona kuna hujui kusoma fufu, si unaliona limekaa fufu. Kachora mtu fufu kwamba imeandikwa danger, hatari, utarushwa na umeme. Si unarudi nyuma. Kufa ukujui, makaburi yaoni.
Ila yule amesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Haijalishi, hajaanzia Dar es Salaam, ameanzia Mzumbe. Kutoka Mzumbe kwa yuto hapa UDSM. Sawa. Lakini haijalishi elimu yake imempeleka wapi sasa? Usosoma na sisi ulosoma na sisi tusosoma, maisha yako hayafanani na sisi.
Sisi tupo mjini tunakula, mjini hapa tunajifaragua, mjini hapa tunajishongondoa, mjini hapa tunajimwambafai, tupo. Kiwango chako kimoja tu. Elimu yako unayo ndani kwenye vyeti. Je, elimu yako imekutoa hapo ulipo kwenda sehemu nyingine?
Hivi kabla Dr. Kumbuka hujawa mtu maarufu, ulikuwa unafanya nini hapo zamani?
Mimi nipo tu, nilikuwa hivyo dalali wa viwanja, mashamba, majumba, watu.
Kwa hiyo inaonekana umenunua sana akaunti za Instagram kupostia watu nyumba inapangishwa.
Kununua nini?
Yaani akaunti za Instagram asubuhi watu wakiamka ilikuwa ni akaunti ya star, lakini watu wanagumiana na nyumba zinapangishwa.
Ha? Ndio maana yangu mimi mjini hapa sija kutoa macho, sija kutoa macho hapa mimi kama vile cha sungusungu. Mimi mjini hapa nimekutafuta nini? Hela. Na nautumia talanta yangu ikiwa sivunji kanuni na katiba ya nchi yangu. Kutafuta nini? Hela. Wewe ungekuja hapo nifanyie interview kama mimi singekuwa mtu mkubwa au singekuwa unanijua nina maana. Ala, lazima nitambe. Lazima utambe mjini. Utambe. Mwenyezi Mungu nafikiri wote hawezi kukupa vitu vyote wewe. Amekupa elimu lakini amekunyima ubunifu. Sawa? Mimi nimenyimwa elimu na sio kama elimu hiyo sina, elimu hiyo ninayo kwa sababu na nyumbani kwangu sipotei. Maana elimu ndio upotee kwako. Mimi kwangu sipotei. Unaona huduma stahiki watu wangu wote wanapata, familia yangu wanakula. We nani? Nani wewe? Ukiinama rojo ukinuka tope usumbue watu mjini.
Miongoni mwa wadudu ambao huwa wanasumbua sana usiku mtu anashindwa kulala ni chawa. Nikisema neno chawa kwako linaingia kichwani.
Tena vizuri.
Dr. Kumbuka umekuwa ukisemekana kuwa ni chawa wa Dida.
Chawa nani?
Chawa wa Dida enzi hizo.
Kufanya nini?
Yaani wewe bila Dida mzee wangu usingekuwa hapo ulipo. Mzee hujanisikia?
Unasema?
Bila Dida mzee wangu wewe usingekuwa hapo ulipo.
Alikuwa na remote ya kunipeleka anapotaka au? Au alikuwa na mota kuniwasha maji yaje? Ana remote na kuuliza au ana mota?
Lakini Dr. Kumbuka watu wamekufahamu kupitia Dida kwa mara ya kwanza kabisa.
Una uhakika unachokiongea au unajilamba tu kama mwanga wa kurudi?
Mzee wanachamba mimi tena.
Ndio nakuuliza, usinitolee macho hapa kama vidonda. Una uhakika unachokiongea?
Turudi neno moja Dr. Kumbuka. Ugomvi wako wewe na Dida mpaka kutoleana maneno mabovu ni nini hasa chanzo?
Nilishai kushtakia kama nina ugomvi na Dida?
Tunaona mtandaoni.
Ulisha kunisikia mimi nazungumza hapa nina ugomvi na Dida?
Mzee wangu nataka nikuoneshe.
Ehe. Ushawahi kusikia mimi nimekwambia nina ugomvi na Dida?
Nataka unitajie watangazaji watatu wazuri kwa taarabu Tanzania. Vipindi vya taarabu.
Dida.
Moja. Namba 2.
Namba 2. Mariam Migomba.
Namba 3.
Namba 3. Gea Habib.
Kwa nini Dida wakati unafanya kazi na Mariam wa Migomba?
Si umeniambia nitaje? Si nimekutajia.
Uone kama unahatarisha kibarua mzee?
Cha kufanya nini? Kwani yeye ndio mwenye kampuni Mariam? Hapana. Nimemtaja Dida, so wa pili Mariam Migomba. Unaona vizuri? Ukimzungumzia Mariam Migomba, mwanamke ambaye alichukua tuzo ya utangazaji bora. So kwa ni mtu ambaye tayari naye ana mchango kwenye taarabu. Sasa nione niseme, ila wewe usimulie nataka nimekuambia nimekwanza Dida, wa pili Mariam Migomba, wa tatu Gea Habib.
Hiyo ndo A-list yako.
Watu ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia ya muziki, utangazaji vipindi vya taarabu.
Naamini unakutana na mastaa wenzio wengi sana kona tofauti tofauti. Mimi nataka uniambie ni star gani anakusumbua sana kwenye simu, kwenye masuala mazima ya kuomba, masuala ya viasi. Yaani wewe kila ukiona message yake ni kiasi tu.
Imenichokoza kweli kweli. Yaani anaomba tu huyo.
Yaani yeye akituma message utasikia Dr. Kumbuka una buku hapa.
Sasa bwana.
Mbona kama unataka kulitolea mbali sana mzee wangu?
Yupo mna mtu mmoja hatari ana vizinga huyo. Kila siku anafiwa yeye, anauguliwa yeye.
Nataka unitajie jina.
Niona vizuri bwana da.
Usimuone aibu mzee, si unamtumia na miamala unaifanya na unayo uthibitisho.
Miamala naifanya. Kausha tunaonekana kuna msimanga unajua.
Lakini anaongoza kwa vizinga.
Anaongoza hatari balaa. Balaa huyo unaambiwa akipiga ndugu yangu nini ninavyokuambia hapa ndugu yangu ndio niko polisi nimegonga muongo kila siku na kesi zake. Wewe ukiona message tu sasa hebu kwanza dau hapa ngapi? 20 30 na dau lake linaanza 50. 50 kwenda mbele. Yupo huyo mtu hatari sana.
Na ana familia.
Familia wapi? Unaambiwa tayari huyo nyuma gari ndani kwenye gari yake mumo ndo kuna nguo kila kitu na lala nyuma siti ya nyuma analala. Yaani popote gari inapolala anapaki analala. Yupo huyo mtu sio kumtaja. Yupo.
Hivi Dr. Kumbuka, ikitokea umealikwa katika matamasha mawili, tamasha la mwanamuziki wa Bongo Flava ama umealikwa katika tamasha la Kibao Kata, lipi utahudhuria?
Bongo Flava.
Kwa nini Bongo Flava mzee wangu?
Mimi watu wanashindwa kumuelewa Dr. Kumbuka. Mimi unajua na rap unajua Mimi naimba unajua watu hawezi kuelewa kitu Wanamchukia Dr.
Usiniambie.
Kumbuka unavyomuona unajua ngombe kitu. Bro ile njaa.
Mzee wangu mkono mtupu haulambwi. Dr. Kumbuka ana rapu. Ushawahi kusikia hiyo? It is an exclusive. Asikiliza mzee wangu. Dakika moja twende kazi.
Mimi na hapo bwana unachana vibaya wewe.
Twende kazi mzee wangu, twende kazi. Mic hapa.
Mimi nachana vibaya wewe.
Kuchana sio kwa maneno mzee wangu, twende kazi.
Usijaribu. Haya. Mnikuta leo naona tu nimepiga afro yangu na mtazamo tu wa kichwa. Mimi niko sawa kwenye kuimba. Mimi naimba bro. Mimi watu wengi wanamjua Dr. Kumbuka, wanamjua mtu wa mipasho. No, siko hivyo. Ile ni content yangu mimi, wewe unijue. Sawa, kila mwanadamu ana content yake. Lakini mimi mshikaji wangu yani sikufichi. Mimi kwanza unaweza kuniambia hivi, yani mimi hata kwenye gari yangu huwezi kuhusiana hivyo taarab. Sikia vizuri, huwezi kuta siku moja gari yangu ni taarab. Mimi nasikiza muziki mgumu.
Hip hop.
Ala, muziki mgumu. Kamuulize FidQ.
Hivi ni wasanii gani wa hip hop Tanzania unawakubali kinoma?
Washakufa.
Maana yake ni kwamba hawa waliopo wewe, hebu mzee wanakutazama.
Washakufa. Washakufa nimekwambia.
Wao waliopo wanapoyanga tu.
Hapana, washakufa. Mimi sina mtu kila mtu ana mtu wake bwana, nimkubali bwana. Utanilazimishaje bwana ile kachumbari yenyewe ina matango? Unaona vizuri? Mimi watu washakufa nilikuwa nawakubali.
Hebu nitajie hao wasanii.
Zaroni.
Dr. Kumbuka, mtu rudi kwenye kitu kimoja ambacho kimekuwa ni kinaleta matatizo sana. Kumekuwa na tabia ya mastaa kugombana kila kukicha, kuyaleta matatizo kwenye media, kila mtu afahamu. Kuna video ilivuja ya Gigi akipigana na mpenzi wake yule Mnigeria. Unahisi ni sahihi kwa mtoto wa kike kumpiga mpenzi wake hadharani?
Na kabla hujahukumu unapaswa usikilize. Gigi sio chizi, sio za mwamwa, sio sambovu, sio nyanya masaro. Useme tu kwamba akurupuke apigane. Alafu pia nikwambie kitu kimoja, mapenzi bila mwili kutingishana tingishana, maana mapenzi hayanogi. Ala. Nyie mmekaa hata siku moja kofi la mmeo ulijui, kofi la mpenzi wako ulijui. Mwanamke hata siku moja naye unatakiwa mume akikupiga piga sana, siku moja unamtafutia hata flampen. Unaona vizuri? Unaona vizuri? Hivyo umwezi kama mume unamwona mwezi ana mbavu sana, unamsubiria kalala. Unaona vizuri? Ushamsubiria kalala, unamtafutia hata prize kwenye kidole unamminya tu. Yana kuna sio wanaume tunagula haraka, ina kufa. Naambia kufa tu. Wala mimi sina roho au na petroli mimi au diesel. Unaona, lakini mapenzi lazima ya shamla shamla mgombane, mapenzi ya shamla shamla mpigane. Unaona hiyo mapenzi mshikane, mapenzi mtoleane mineno ya karamu, mtoleane mineno ya ibilisi, mineno ya ndio inavyotakiwa. Lakini sasa mapenzi mmekaa mama kama kamba kuanikia nguo mpaka mtu afue ndio aje kuanika inatumika. Mpo mpo tu kila siku, mwisho siku mnafanana. Mnafanana rangi mpaka sura, mnasalimu za saa hizi dada, kumbe mmekaa mtu na mmewe pale. Mapenzi pigane yanapendeza, mapenzi mpigane pigane. Kwa vile Gigi ananokisha penzi, unaona? Alafu mapenzi yao usiingilie utasutwa. Si unaona wanapigana pale asubuhi, wale wanapigana na snap. Yule bwana kakaa tena kidevu kama ile blasha kuuza miguu ya kuku, anaona anafurahi mwenyewe tena, doze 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 doze, ana nini tena? Anadozea kwa Gigi. Ndio mapenzi yanapendeza vile. Lakini sasa kinakuja kitu kimoja kwamba watu wasiwakarimu hivyo. Wasiwakarimu, yani kwamba msizoeke hivyo kwenye maisha ya watu kwamba nyinyi watu hivyo hivi no. Mimi naamini Gigi anafahamu, anajua anachokifanya. So afu mtu sasa hivi yupo kwenye ambassador makampuni tofauti tofauti, ajaribu kulinda status yake. Unaona vizuri eh? Huenda hata analalamika hayaji madili yanatoka kutokana labda vitu vingine kama hivyo. Akitulia, mimi naamini atapata madili mengi sana.
Ni mahusiano gani ya mastaa hapa Tanzania yamekuwa kikuboa sana na ukuwahi kupata fursa ya kusema mimi nakupa fursa hii kunitajia mahusiano ya mastaa ambao ukiyaona unahisi kichefuchefu?
Na hilo next.
Una skip mzee.
Next, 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 next swali.
Basi nitajie list ya mastaa ambao wanakufurahisha mahusiano yao.
Na Vikenzo. Na Lil na Anaika. Wanafanya vitu vizuri. Ushaona watu wana mambo ya kamsebe kamsebe? Hawana wale mambo. Mambo ya bakura bakura hawana wale mambo. Wametulia. Lakini hao wengine mama kila siku na vitunguu vyao tu, vitunguu vinafumuka, mwa kichwani mtu kaka vitunguu kama mchawi kalaba kwenye kirikuu, hamna cha maana wanachokifanya. Lakini mimi nawapenda sana na hili. Nawapenda mno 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 sana.
Hamahama ya viongozi wa siasa kutoka katika chama kimoja kwenda chama kingine imekuwa ni ikitokea sana wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi. Nataka uniambie, unahisi Bernard Membe kuhamia kutoka CCM kwenda ACT Wazalendo italeta matazamio chanya?
Hiyo wananchi ndio wanajua nani mzuri nani mbaya. Unasikia vizuri eh? Lakini kikubwa zaidi kwamba sisi tunahitaji viongozi ambao wanatutosheleza kwa wananchi. Kiongozi ambaye anajali wananchi wake wanataka nini kwa wakati. Kiongozi wa nchi yetu ni amani. Tunataka mtu amani ya kutosha. Tangu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutuachia amani, basi na sisi amani yetu inaendeleza. Na marais wote wamepita, unaona vizuri eh? Lakini wakuwa wanaisisitiza nini?
Amani. Kwa amani ndo kila kitu, ndo tuseme ndo nembo ya Tanzania, amani. Na hata huko nchi zetu tunasifika Tanzania kuna nchi nini yenye amani. So aje nani? Aje embe, aje peasi, aje tikiti maji, aje ndizi Bukoba. Tunachotaka sisi nini? Amani ya nchi yetu. Hatuhitaji nchi yetu iwe nchi ya vita, tugombane sisi wenyewe kwa wenyewe. Lakini pia kitu kikubwa ambacho kipo sioni kama vinatosheleza, kwa sababu rais ambaye tunaye ni rais ambaye mchapakazi, rais ambaye amefanya vile wananchi tunavitaka. Leo ukizungumzia itakuwa kama kampeni, utanisamehe mtazamaji, lakini ni kitu ambacho kweli mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Leo mlikuwa mnajua mtapata flyover ile. Mlikuwa mkipita hapa unaenda Ubungo masaa 4 kama unaenda Morogoro. Sasa hivi ukija unapita mkeka tu. Wa Mbezi enda kuangukia mbele huko. Unaona vizuri? Unaona vizuri leo angalia Tazara pale. Hakuna foleni. Maaskari walikuwa wanakaa pale usalama barabarani kuendekea. Sasa hivi ukipita Tazara huwezi kuona askari. Taa zipo. Kila mtu anaenda taa, anaongozwa vizuri, foleni hakuna. Jambo ambalo amelifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania si mwingine, Jembe, Gum, Babarao, Magufuli. Unaona vizuri? Sasa leo tunatafuta nini kitu gani? Tunatafuta donda uguze. Usipomsifia mtu akiwa yuko hai, usimsifie mtu kipindi kafumba macho bro. Kwa hiyo kitu kikubwa, lakini sasa wao wanatushawishi sisi wananchi ambao wengine wanataka dhama ya kutaka urais. Wanatushawishi nini sisi wananchi tuwape kura zetu kwa kusema huyu atakuwa rais? Kwa kipi ambacho hatujakiona kwenye maisha haya?
Nikisema neno kupiga kura kwako linaingia kichwani. Kuna watu wawili, imebaki kura moja tu, mmoja ashinde. Juma Lokole na Baba Levo. Mmoja anatakiwa kushinda kuwa mshauri wa Shilole na ndoa ya Uchebe. Kura yako utaipeleka kwa nani?
Juma Lokole na Baba Levo.
Na Baba Levo. Yaani wewe ndo mtu wa mwisho sasa Dr. Kumbuka, inabidi ufanye maamuzi kwamba sasa hapa Baba Levo na Juma Lokole, muamuzi wa mwisho ni Dr. Kumbuka. Kura ni moja tu inahitajika.
Ipeleke kwa Juma Lokole.
Kwa nini Juma Lokole?
Baba Levo unajua saa mbovu eh?
Unasema?
Saa mbovu. Baba Levo saa mbovu. Yaani saa hii hataki kwa fundi, fundi hawezi kuitengeneza tena. Atakwambia bamba kibao, yani kwamba bei imeisha, sisi saa imepoteza madini nini, imepoteza dira, yani hivyo. Lakini Baba Levo ana akili yake anaijua mwenyewe. Unaona vizuri? Bila pambane na udiwani angalau apate hata ule mshahara 350,000, anapambana na huo. Wewe unamwona mwenyewe anachokiongea Baba Levo anakuja mwenyewe na akili yake. Kwa hiyo Baba Levo saa mbovu, mimi nikwambia ndio Baba Levo saa mbovu.
Kwa hiyo wewe cha kumshauri Baba Levo ni kipi?
Ni mshauri nini sasa saa mbovu na nini? Hata ukitafuta beki itaenda. Ishaharibika hii siku, kuna nini tena? Kanuni nzima tu. Mimi nichomshauri Baba Levo tu aendelee akagombea udiwani, apate kula vizuri.
Hivi ulishawahi kujutia kuwa star?
Nishakujuta.
Ni tukio gani ambalo lilitokea mpaka ukasema da, mimi natamani singekuwa star mpaka leo?
Da bwana, tukio ambalo lilitokea siku moja siwezi kusahau. Da. Nilikuwa nimekuwa nikumpokea mtu hotelini. Alikuja mtu ambaye niko hoteli, nikaenda kumuona hotelini. Sasa kipindi nimeingia hotelini kuna mtu akawa ameniona mimi. Sasa hoteli ilikuwa ni floor kama ya 5. Dirisha liko wazi. Yule mtu nikaa na muhag kwamba karibu Bongo. Sasa watu kibongo, atoke hapa toka nchi za nje. Karibu Bongo, unajua. Kumbe kuna gorofa ya pili alikuwa na kamera ananizoom. Unaona vizuri ananizoom. Unaona? Unajua kwenye kuhagi kama kuhagi, unajua vizuri eh? Mwanzo wa kuhagi, mwanzo wa salamu, habari gani sasa salama mzima ndio inakwenda kwenye uzima ujambo. Basi nikamwagi, nikamwagi nilimkisi. Unaona vizuri nikamkisi. Baadaye nimekaa. Haya mengine hayo hayakutendeka, haya mengine mambo yetu hayakutendeka. Sasa nikaa nimetoka
Hapo hapo kabla hujaendelea. Huyo mgeni ambao wewe ulimuhagi na kumkisi alikuwa jinsia gani mzee?
wa kike bro. Sasa jinsia kama yako nini?
Tuendelee.
Ehe. Alikuwa wa kike. Nimemhagi nikamkisi. Sasa na change nguo. Niingie chooni, bafuni nioge, nitoke. Kumbe mshikaji anachukua tu. Sasa kama Mungu sikupata bahati ya kumpa sura yangu, lakini yeye ameniona nilipokuwa naingia. Yeye alianza kuchukua video akiwa nimempa kisogo mgongo. Basi mbla ananichukua, mimi niko na boxer, ananichukua vizuri pa pa pa. Mimi na machari unajua eh? Nikacheza. Akili yangu ikacheza, upepo uliingia pap dirishani. Kumbe dirisha hatujafanya nini? Hatujafunga. Inabidi sasa ndo niende. Sasa kigeuka kwa nikamwambia yule mgeni, funga dirisha. Mgeni akaenda akafunga dirisha. Yaloendelea huko ndani siri yetu. Baadaye
Kwa hiyo mzee ulikuwa una cheat hapo.
sikiza ndo kwambie sasa baadaye chichi ndo nini bwana? Usiniambie vitu vigumu vigumu kama umenilipia ada, unaona? Baadaye sasa narudi zangu Nyumbani. Na mshikaji yule mshikaji kanifuata DM. Mambo poa. Mimi najibu sana message za DM. Mambo poa. Akanitumia tu ile video pap. Sasa mimi akili yangu kawaza, huyu kashuhudia tukio mwanzo mpaka mwisho ulioingia ndani, akanichezesha, bwana mimi nataka milioni 3. Kama usipotaka milioni 3 video mimi naiachia. Nikamwambia ah. Akaniambia aina nitume kinusu, akaniambia na nayo nzima kilichoendelea. Sasa kama alipata nusu, mimi nzima huyu lazima atakuwa nayo. Unaona vizuri eh? Unaona ndugu yangu, yaani sikio mimi tu silisahau. Mimi ndio sababu moja ya kutokwenda hoteli. Unaona vizuri eh? Yaani mimi ndio nilifunza sitoenda hoteli maisha. Basi nikamwambia hasa akili yangu da. Nikamwambia mshikaji, mimi na milioni 2. Akaniambia nakushafuria blandi sasa hivi. Unaona vizuri? Mimi nikamwambia mimi na milioni 2. Tuonane wapi? Unaona vizuri? Na mimi nitakuaminije nikupe milioni 2 wewe kama video yangu utafanya nini? Utaivujisha? Akaniambia ni mimi naivujisha, nakupa masaa 2. Milioni 2 sitaki. Anakataa mshikaji, kata milioni 2 sitaki. Naomba milioni 3 kama nilikwambia. Nikamwambia poa, tukutane wapi? Ah, nakutumia namba wakala, tuma kupitia wakala. Nikamwambia bro, mimi nitaaminije hii video utanituma kwa wakala? Alafu nitaaminije kama nikampigia mshikaji wangu mmoja. Mshikaji wangu akanipigia, nikamwambia bwana hivi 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 hivi, akaniambia wewe mwanangu nisikilize mimi. Wewe star so star? Nikamwambia mimi star. Unataka umaarufu, unataka umaarufu? Nikamwambia nataka umaarufu. Akaniambia mwambie aiachie video. Nikamwambia mwanangu ataiachieje? Mimi niko uchi wa mnyama mle ndani nilikuwa, unaona vizuri. Akaniambia achie, mwambie achie video. Yule mshikaji ndo kanipa mimi nini? Moyo, mwambie achie video. Alafu akakata simu. Dakika mbili nikapiga, akaniambia sikiza ngombe kumbuka mwanangu. Yes kasema video anayo, mwambie nitumie nzima. Sawa? Ili wewe uhakikishe huyu anataka kucheza na wewe akili yako. Akanizibua kitu asikie. Akanipa ujasiri kidogo, nikamwambia oya, nikamtia voice note, nikamwambia sikiza nikwambie. Nitumie video nzima. Mimi nakutumia namba, akala akatuma. Nikamwambia nakutumia hiyo milioni 3. Akaniambia kwa hiyo utaki. Nikamwambia nitumie video nzima. Nilipomwona sasa mimi naambia nitumie video kwa sababu kama ingekuwa video anayo, sasa ingenitumia ili mimi niogope nitume ile mzigo. Nilivyoona anasuasua, andika nipa kauli. Nikamwambia si ngombe kitu. Leo ndugu yangu umeingia choo cha kike. Nakupa dakika 10. Hii video unaweza kuweka mimi Insta. Mimi mwanangu kaipost ile video Insta. Yes kanitumia mimi nikabadilisha na taulo lile nikaipost Insta page yangu. Nikaandika nikamwambia jamani kuna video nyingine mkiona unajua mwanzo ulianzia hapa. Unaona, afu nikamtag ile account. Akaja ile mshikaji akaniambia, da wewe mshezi una akili sana wewe. Aliniambia hakuna mtu ana akili kama wewe. Nikaambia ah, ulijua mgodi eh? Ndugu yangu pole sana. Sio Sengerema hapa. Upo. Basi tangu siku hiyo. Lakini nijifunza kitu nikasema da kafanya hivi kwa sababu mimi star. Ningekuwa mtu wa kawaida angekuwa anaenda kumwambia nini nataka milioni 3. Nilijifunza nikasema kuanzia sasa hivi mimi guest sijui hoteli huwezi kunipeleka. Na mahabara yangu, maabara.
Leo anamuona Dr. Kumbuka kuwa mtu maarufu kupitia utangazaji. Nataka uniambie changamoto ambayo ulishawahi kuipata wakati unaanza zile harakati za kutaka kuwa mtangazaji ambao hutaisahau, yani ilifika sehemu ukaona da unakata tamaa na kipaji chako.
Da, changamoto kubwa ambayo ilitokea ni kukatishwa tamaa. Kukatishwa tamaa. Nakumbuka siku ya kwanza naingia on air na napandishiwa mic vizungumza. Mimi sikuwa mwoga wa mic. Ila nilikuwa sijui wanaita kwenye ukisoma journalism kuna sio inaitwa exit, exit. Mtangazaji. Sio kila lugha inapanda hewani. Hiyo ilikuwa kwangu changamoto kubwa, lakini changamoto ya pili ilikuwa ni L na R. Aise, usalama, usalama. Hapo bwana naweza nikanasomesha ni labda mteja labda Airtel au Voda. Unaona, Vodacom, the future is exciting. Are you ready? Unaona vizuri? Lakini pale ilikuwa na changamoto kubwa sana. Lakini namshukuru sana. Namshukuru sana Dida. Dida alikuwa anakusaisha pale pale hewani. Bwana sio usalama ni usalama. Unaona vizuri? Na mimi ni kitu kimoja, mimi nikisharekebishwa mara ya kwanza, akirudi tena nyuma iko. Ndio Mungu alivyonijalia. Huwa ndo nasonga. Na hata nikiwa naandika caption, huwa naangalia, nataja ile neno kwanza. Naona vizuri eh? Kirungule. Naandika pembeni kwanza kama kuandika kirungule. Naona vizuri? Ni hapa ni la, ni ero au ni r hapa? Naona vizuri, naitafuta kirungule, naitafuta kwenye ulimi kirungule, kirungule. Aha, najua hapa ni R au ero naeka. Kwa hiyo kitu ambacho kimenisumbua, kile kinisumbua sana kwa sababu nilikuwa na dream hiyo kujua. Dakika nilivyoenda chuo, mwalimu akanipiga Kozi nashukuru Mwenyezi Mungu vimekwisha, lakini kitu ambacho kubwa zaidi bwana, mtoeni yule bwana hajui kitu, yani kuitwa ana elimu. Bro yuko ananiuma ananikata. Kenda sehemu nakumbuka nilikosa dili la milioni 100.
Unasema?
Dili la milioni 100. Watu wamenipenda. Vinatakiwa CV. Umepita baba, CV.
Hapo kwenye CV ndo shughuli ikaanzia hapo.
Na cheti tu hapo ndio cha kuzaliwa na cha darasa la 7. Nataka CV. Iko wapi? Ndio baba chozi nililia mimi kama vile nimefiwa na mke. CV iko wapi? Mzigo ule pale milioni 100. Kaja kuchukua mtu. Kata CV zake watu bwana, watu wamekutaka lakini CV huna. Kitu ambacho kwenye maisha yangu kitaniuma siku zote. Lakini nashukuru Mungu ndio maana nilipata juhudi ya kwenda kufanya nini? Kusoma.
DR. Kumbuka, watu wanakufahamu leo kwa sababu ya vitu vingi. Una account ya Instagram. Najua umeposti picha nyingi sana na ni picha ambazo huwezi kuacha kuzikumbuka. Nataka uniambie miongoni mwa vitu ambavyo watu wamekuwa navyo mastaki, posti picha watu wanakuja kwenye comment. Nataka uniambie ni siku gani uliposti picha alafu mtu akakukera kwa kuandika comment ambayo ya ajabu na ukashindwa kumvumilia.
Siku ambayo nilimposti mke wangu. Nilikuwa na mwishi birthday yake, ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 5. Kuna mtu akaja akaandika. Kwanza mimi najisifu, mimi ndio mtu wa kwanza ambaye ukisoma comment zangu huwezi kukuta mimi nashambulia. Unanishambulia vipi? Unanimudu? Tunafanana mimi na wewe? Mimi na hatufanani. Mimi nilipo wewe mimi ulipo wewe mimi nishatoka. Unanisema wewe na kati bando lako la buku bila ule utafunio unaweka bando jero vitafunio vitano unajipunja punja. Bro, mimi nimago kwenye comment yangu mimi, alafu mimi sina kumvulia mtu kwenye comment. Subra sina kwenye comment. Nakufuata direct. Unataka ligi au unataka kiki? Kama kiki nikupe. Sawa, na ndio maana unaona mimi na post chochote, usiku kumtafuta anaongea upuuzi chini. Lakini siku ya kwanza ambayo aliposti mtu akaandika kwamba namuonea huruma sana huyo dada. Nikamuuliza una cheti chake cha kuzaliwa? Ili ni kwela unamuonea huruma sana huyo dada nini? Mimi ndo ninakaa naye nyumbani, mimi ndo nalala naye. Alikuomba siku moja uje kumsaidia shift wewe au zamu. Kwa hivyo, lakini vitu vya kawaida kwenye maisha, maisha yanaendelea. Sije kuona kitu kikubwa cha changamoto, ila tu sipendi kitu familia yangu iwe inaguswa kupitia mimi.
Tumalize hapa. Nataka unitajie wasanii watano bora wa taarabu wa muda wote ambao uko nao kichwani kwako. Wasanii watano bora wa taarabu.
Wa kike wa kiume?
Changanya.
Wasanii watano wa taarabu. Kwanza kabisa. Mimi nampenda sana Miriam Mwamu, Isha Mashauzi, nampenda Prince Amigo, nampenda Senior Bachelor, nampenda Rahma Machupa. Rahma Machupa nampenda, na pia nampenda sana mtu mmoja anaitwa Bibi Sabah Salum Chachu.
Bibi Kidude kwako wewe haingii kabisa.
Bibi Kidude mimi hakuwahi kunivutia.
Unasema?
Hakuwahi kunivutia.
Hata siku moja.
Hajawahi kunivutia. Nilikuwa napenda tu kwa sababu bibi ni mtu mzima anaimba na kipaji. Kinaje kunivutia kwenye nini? Mimi napenda nyimbo ambayo ina maisha ya mtu.
Mimi nadhani tumejua vitu vingi sana kutoka kwako. Cha mwisho nataka uwaambie wale ambao wamepata nafasi ya kugombea katika kupelekwa majina yao katika kamati kuu, cha mwisho cha kuwaambia.
Waache kujimwamba fayo, waache kulewa sifa. Ndio kwanza jua la utosi. Sawa eh? Wanapokwenda huko kuna watu na kuna viatu. Kikubwa zaidi wakafate kile ambacho wananchi wamewatuma. Hatujaleta, hujatumwa mtu kwenda jimboni, uende jimboni ujifanye jimbo kama vile sasa Selu. Unaona vizuri au mbuga za wanyama? No. Tunafanya jimbo lutumikie wananchi wako. Sio ushapewa kula za wananchi ndio uonekane jimboni. Unaona vizuri eh? Kuna watu wengine ndio muda huu wanarudi uchaguzi, wanarudi majimboni kwao. Mimi nitakupa vipi kula yangu? Lakini wananchi wamependa dhama, basi nendeni dhamana yenu mkaitumikie vyema kwa wananchi wenu kwa kile ambacho wamewachagua. Hiko ndio ninachowaambia mimi.
Mzee, asante kwa muda wako bwana.
Sawa, ila wewe mbea.
Mimi tena.
Mkuna nazi sana.
Mimi wewe.
Mkuna nazi sana.
Ipi hiyo?
Na ndio maana unenepi, unakula vyakula vya protini, vya wanga, vya madini vyote, madini chuma, madini wanga, lakini huna nepi.
Si mwili wa binadamu unatakiwa kula vyakula vyote, balance diet mzee.
Na wewe kiuno kado ndio apika ushenga kwa tando.
Wangu naongea na mimi unaongea.
Naongea na wewe hapo.
Asante Kumbuka.
Unioji.
Bwana, hii hapa ni Longa TV, nimemalizana na mzee wangu DR. Kumbuka, tumepiga mastori mingi zaidi na utakuwa umeenjoy sana kupitia Longa TV. Subscribe nini pale pale official_Dafoka ndo Instagram account yangu. Shout out kwa cameraman wangu Rama, Liz ni Max, get well soon. Tuendelee na shughuli yetu hii hapa DR. Kumbuka. Ciao.